Kuu kuamua kama mtandao wa X unastahili kufungiwa. Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa uamuzi kwa kupiga kura inayoidhinisha kufungiwa au kuondoa adhabu hiyo dhidi ya mtandao wa X, zamani ukiitwa Twitter. Uamuzi wa kufungiwa utatolewa na Jaji Mkuu Alexandre Moraes. Kura hizo zitapigwa na majaji 11 akiwemo jaji mkuu, ambapo idadi ya kura zao itaamua hatima ya mtandao huo kuendelea kutoa huduma nchini Brazil. Kumbuka Jaji Moraes ni miongoni mwa majaji watakaopitia upya uamuzi huo. Kufungiwa kwa mtandao wa X, zamani ukiitwa Twitter, umeibua mjadala nchini Brazil kuhusu uhuru wa haki ya kujieleza, ambapo Elon Musk, mmiliki wa mtandao huo, amedai mahakama ilitoa uamuzi baada ya wao kukataa kufungia akaunti ya baadhi ya watu wanaopinga serikali. Ni taarifa kutoka huko nchini Brazil. Hatimaye mahakama kuu inatarajiwa kutoa uamuzi kwa kupiga kura itakayoidhinisha kufungiwa au kuondoa adhabu ya dhidi ya mtandao wa X, zamani ukiitwa Twitter. Uamuzi wa kufungiwa utatolewa na Jaji Mkuu Alexandre Moraes. Naye Chama cha Mapinduzi CCM chatoa kauli, tunashangazwa na machozi ya Odemba. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kuwa katibu wake mkuu Daktari Emmanuel Nchimbi hakukimbia wala kudharau mdahalo uliopangwa kuwashusha makatibu wakuu wa vyama vya siasa nchini katika kituo cha Star TV. Taarifa hiyo inasema Agosti 10 mwaka 2024, mtangazaji Edwin Odemba alimtafuta Daktari Emmanuel Nchimbi kwa ajili ya kushiriki mdahalo huo. Alimwelekeza kuwasiliana na mratibu wa masuala yayo Amos Makalla, ambapo kwa sababu anazozijua Odemba hakumtafuta Amos Makalla. Aidha, Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kuwa sasa Balozi Nchimbi yupo tayari kwa mdahalo, majadiliano na kongamano yanayolenga maliziano ya kisiasa kadri ya taratibu zilizopo na ratiba yake ya kazi inavyoruhusu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kuwa katibu mkuu wake Daktari Emmanuel Nchimbi hakukimbia wala kudharau mdahalo uliopangwa kuwashusha makatibu wakuu wa vyama vya siasa nchini katika kituo cha Star TV Agosti 31 mwaka 2024. Taarifa hiyo inasema Agosti 10 mwaka 2024, mtangazaji Edwin Odemba alimtafuta Daktari Emmanuel Nchimbi kwa ajili ya kushiriki mdahalo huo. Alimwelekeza kuwasiliana na mratibu wa masuala hayo Amos Makalla, ambapo kwa sababu anazozijua yeye Odemba hakumtafuta Amos Makalla. Hatimaye aliyesema serikali imewabeba madiwani 2020 atenguliwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Longido Marco Engli Nkubi, ikiwa ni muda mfupi baada ya kusambaa kwa video mfupi mtandaoni ikimuonyesha akizungumza masuala ya uchaguzi wa mwaka 2020. Katika klipu hiyo, Nkubi alionekana akieleza kuwa serikali ilikuwa na mchango mkubwa katika kuwawezesha madiwani kupita bila kupingwa na hatimaye kushinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Longido Michael Engli Nkubi, ikiwa ni muda mfupi baada ya kusambaa kwa video fupi mtandaoni ikimuonyesha akizungumzia masuala ya uchaguzi wa mwaka 2020. Viongozi wawili wavuliwa vyeo na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla ametangaza uamuzi wa chama hicho kuwavua uongozi Palina Minje, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake UWT Lindi, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bagamoyo Abdul Zaolo, kwa kukiuka misingi na maadili ya uongozi. Amos Makalla amesema hayo akizungumza na waandishi wa habari. Ni taarifa kutoka huko Lindi. Hatimaye katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla ametangaza rasmi uamuzi wa chama hicho kuwavua viongozi Palina Ninje, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake UWT Lindi, Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bagamoyo Abdul Zaolo kwa kukiuka misingi na maadili ya uongozi. Hivyo kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye aliyeomba rushwa shilingi milioni 1 apigwa faini ya shilingi 500,000. Afisa mtendaji mtaa wa Pugu Kinyamwezi ametiwa hatiani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa shilingi milioni 1 kutoka kwa mwananchi. Aliomba rushwa hiyo ili aweze kumpatia mwananchi huyo orodha ya majina ya watu waliovamia eneo lake lililopo Pugu Kinyamwezi, kinyume na kifungu cha 115 namba 2 cha PCCA sura 329 marejeo ya mwaka 2022. Mshtakiwa alihukumiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda gerezani miaka 3, ambapo alilipa faini hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye afisa mtendaji wa mtaa wa Pugu Kinyamwezi ametiwa hatiani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa shilingi milioni 1 kutoka kwa mwananchi. Aliomba rushwa hiyo ili aweze kumpatia mwananchi huyo orodha ya majina ya watu waliovamia eneo lake lililopo Pugu Kinyamwezi, kinyume na kifungu cha 150 kifungu cha pili PCCA sura 329 marejeo ya mwaka 2022. Wagombea watatu wapitishwa kuwania urais Tunisia. Tume ya uchaguzi ya Tunisia imeidhinisha wagombea watatu pekee kugombea katika uchaguzi wa rais utakaofanyika Oktoba 6 mwaka 2024, ikipuuza uamuzi wa mahakama wa kuwarejesha wagombea wengine watatu. Wagombea hao ni mbunge wa zamani wa Zauli Magharibi, mfanyabiashara Ayaz Zemeli na rais wa sasa Kais Saied. Aidha, Rais Saied amekabiliwa na tuhuma za kujaribu kupunguza idadi ya watu wanaoruhusiwa kugombea dhidi yake. Katika taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Agence La France Presse AFP, tume ya uchaguzi ya Tunisia imesema mahakama haikuwa imewasilisha rasmi uamuzi wake ndani ya muda uliowekwa. Tuhuma hizi zinakuja baada ya Rais Saied kupitisha katiba utawala wa mtu mmoja, one man rule, kwa mwaka 2021 baada ya kuwamfukuza waziri mkuu na kusitisha bunge likidai ni njia ya kuboresha uchumi na mfumo wa sasa nchini Tunisia. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia. Hatimaye tume ya uchaguzi imeidhinisha wagombea watatu pekee kugombea katika uchaguzi wa rais utakaofanyika Oktoba 6 mwaka 2024, ikipuuza uamuzi wa mahakama wa kuwarejesha wagombea wengine watatu. Wagombea hao ni mbunge wa zamani wa Zoni Magharibi, mfanyabiashara wa Ayaz Zammel na rais wa sasa Kais Saied. Kutoka Zambia, hatimaye wananchi kupata umeme kwa saa 3 tu kwa siku. Shirika la umeme nchini Zambia ZESCO Limited limetangaza mgao mkali wa umeme ambapo kwenye maeneo ya makazi watapata umeme kwa takribani masaa 3 tu kwa siku. Shirika hilo limesema hatua hii ni baada ya upungufu mkubwa wa umeme uliokwamisha mpango wa mwanzo wa kutoa huduma ya umeme kwa saa 17 kwa siku uliopangwa kuanzia Septemba 1 mwaka 2024. Shirika la umeme ZESCO limesema litahakikisha huduma muhimu kama maji na afya zinapewa kipaumbele wakati wa mgao. Pia imepanga kufunga jenereta la diesel katika baadhi ya masoko ili kusaidia kuendeleza biashara. Ni taarifa kutoka huko Zambia. Hatimaye shirika la umeme nchini Zambia ZESCO Limited limetangaza mgao mkali wa umeme ambapo kwenye maeneo ya makazi watapata umeme kwa takribani masaa 3 tu kwa siku. Pia shirika hilo limesema hatua hii ni baada ya upungufu mkubwa wa umeme uliokwamisha mpango wa mwanzo wa kutoa huduma ya umeme kwa saa 17 kwa siku uliopangwa kuanza Septemba 1 mwaka 2020. Hatimaye wafungwa 129 wameuawa wakijaribu kutoroka gerezani. Waziri wa mambo ya ndani Shabani Lukoo amesema wafungwa 129 wameuawa wakati wakijaribu kutoroka katika gereza kuu la Makala jijini Kinshasa, huku wengine 59 wakijeruhiwa. Waziri Lukoo ametaja madhara mengine yaliyotokea katika tukio hilo ni baadhi ya majengo ya utawala kuchomwa moto, likiwemo maghala ya chakula na hospitali. Awali taarifa ya gereza hilo ilieleza kuna mfungwa aliyefanikiwa kutoroka. Aidha, serikali ilisema inachunguza Tukio hilo ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani Shabani Lukoo amesema watu 129 wafungwa wameuawa wakati wakijaribu kutoroka katika gereza kuu la Makala jijini Kinshasa na wengine 59 wakijeruhiwa huko Kongo.